Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Januari 21 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Ni habari kubwa zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema mikasa siku ya wa kwanza watoto kuanza shule. Hiyo ni mikasa mbalimbali siku ya kwanza kwa watoto kuanza shule. Lakini Lissu Mbowe kinawaka Dar es Salaam. Lissu Mbowe kinawaka Dar es Salaam. Wajumbe kumaliza ubishi kwenye sanduku la kura leo. Wafuasi wa Lissu Mbowe bado wanyukana. Hakuna anayeamini mgombea wake atashindwa. Jeshi la polisi latangaza kujipanga kwa ushindi unavyosimama. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ndani ya gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema Dr. Nchimbi na vita vya vigogo rais CCM 2030. Dr. Nchimbi na vita vya vigogo rais CCM 2030. Lakini Samia tangaza mmoja kubainika na ugonjwa wa Marburg. Rais Samia tangaza mmoja kubainika na ugonjwa wa Marburg. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ni wapi basi? Pata nakala ya gazeti lako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye anga za kimataifa kuna habari inayosema Trump asaini hati wa Kenya Prince Harry kufukuzwa. Trump wasaini hati wa Kenya lakini Prince Harry kufukuzwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti la Tanzania Leo lenye habari kubwa inayosema wazibua matundu ya moyo kwa kutumia mashine ya Echo. Lakini BAKWATA waanza ziara mikoa 26 kuimarisha uongozi. BAKWATA waanza ziara mikoa 26 kuimarisha uongozi. Na maagizo manne ya Samia kwa wajumbe. Hiyo ni habari kabisa ukurasa wa mbele kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Maagizo manne ya Samia kwa wajumbe yatoa mwongozo CCM anayoitaka katika uchaguzi mkuu. Wanakiweka chama cha salama na mikononi mwa wapiga kura, lakini adhihirisha ubora, ukomavu, utoshelevu wake katika uongozi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Tanzania Leo. Na WHO yaridhishwa jinsi Tanzania inavyodhibiti virusi vya Marburg. WHO yaridhishwa na jinsi Tanzania inavyodhibiti virusi vya Marburg. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Tanzania Leo kurasa za mbele. Ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti la Majira. Linaanza na habari inayosema nani anaweza kuitwa shujaa wa saratani. Hiyo ni ukurasa wa 10 inasema nani anaweza kuitwa shujaa wa saratani. Lakini polisi yawashikilia wawili kwa mauaji ya ndugu yao. Polisi yawashikilia watu wawili kwa mauaji ya ndugu yao. Zanzibar yapiga bao kiwanda cha mwani Afrika. Zanzibar yapiga bao kiwanda cha mwani Afrika. CCM ya wakuna wengi kwa kucheza kama Pele. CCM ya wakuna wengi kwa kucheza kama Pele ni kwa kupitisha mapema Rais Samia. Mwinyi Nchimbi kupeperusha bendera ya CCM. Dr. Rweikiza wadau na TEF wa mwaga pongezi. Lakini maelfu kunufaika na msaada wa kisheria. Maelfu kunufaika na msaada wa kisheria huku Samia Mwinyi wapongezwa kupitishwa kuwania urais. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Majira. Lakini mtu mmoja jela miaka 15 kwa mauaji ya mkewe bila kukusudia. Mtu mmoja jela miaka 15 kwa mauaji ya mkewe bila kukusudiwa. Lakini Mbowe Lissu Wenje Heche kutoa na jasho leo Chadema. Mbowe Lissu Wenje na Heche kutoa na jasho leo Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema M23 wadhibiti machimbo ya madini Kongo. Hao ni M23 wadhibiti machimbo ya madini huko Kongo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 19 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lenye linaanza na habari inasema mama agoma mwanaye kuzikwa Morogoro, akitaka aombewe ili afufuke. Mama agoma mwanaye kuzikwa Morogoro, lakini ataka aombewe ili afufuke. Hilo ni gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi limeanza na habari hiyo. Lakini Dr. Rweikiza, CCM imecheza kama Pele. Huyo ni Dr. Rweikiza asema CCM imecheza kama Pele, ampongeza Rais Samia kuteuliwa kwa kishindo, asema rekodi yake imebeba CCM imemtendea haki. Pia apongeza uteuzi wa Dr. Hussein Mwinyi Wasira na Dr. Nchimbi, asema nchi ni mwadilifu na ni mzalendo. Hiyo asema Nchimbi ni mwadilifu na mzalendo.
Lakini Abdulaziz Abudi awapongeza Samia, Wasira na Mwinyi na Dr. Nchimbi. Lakini Mama Samia Lego 8 kuzinduliwa Ijumaa mkoani Kigoma. Mama Samia Lego 8 kuzinduliwa Ijumaa mkoani Kigoma. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye linaanza na habari inayosema DC Nzega awalipia gharama za kuunganisha umeme wananchi. DC Nzega awalipia gharama za kuunganisha umeme wananchi. Ni habari inaendelea kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini Rais Samia apongezwa kuwezesha ujenzi wa ofisi kuu ya WMA. Rais Samia apongezwa kuwezesha ofisi ya WMA. Lakini waziri mkuu akutana na wajumbe wa tume ya rais marekebisho ya kodi. Waziri mkuu akutana na wajumbe wa tume ya rais marekebisho ya kodi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari. Huku bado kuna habari inayosema polisi pwani ya mkamata anayemsambaza picha chafu shule ya Baobab. Polisi pwani ya mkamata anayesambaza picha chafu shule ya Baobab. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Mwanahabari. Na Dr. Mpango awataka wa Tanzania kuibua vitendo vya ukatili, wahusika wachukuliwe hatua. Dr. Mpango awataka wa Tanzania kuibua vitendo vya ukatili, wahusika wachukuliwe hatua. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yake kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kurasa za mbele, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa inayosema Samia Nchimbi hesabu kali CCM. Samia Nchimbi hesabu kali CCM. Lakini Mbowe waangukia wajumbe Chadema. Mbowe waangukia wajumbe Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini TEF yawapongeza Samia, Dr. Mwinyi na Dr. Nchimbi. WMA mbioni kukamilisha ujenzi wa ofisi kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kurasa wa mbele. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Wamachinga ni Samia Nchimbi hesabu kali CCM. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenye kurasa za mbele kuna habari inaanza ukurasa wa pili, maandalizi yakamilika mkutano wa nishati barani Afrika. Lakini Samia, Tanzania ni salama, serikali imedhibiti Marburg. WHO yatoa fedha kusaidia mpambano. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Huku mpango toeni taarifa za ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyu ni mpango wasema toeni taarifa za ukatili wa kijinsia. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia wiki hii. Hiyo ni ukurasa wa 21. Wachambuzi CCM imevuka mitego yote. Hao ni wachambuzi wasema CCM imevuka mitego yote. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo lenye kurasa za mbele kuna habari kubwa inayosema wananchi na viongozi wa ukubali uamuzi wa wajumbe wa CCM. Wananchi na viongozi wa ukubali wajumbe wa CCM. Mapokezi makubwa ya msubiri Dr. Mwinyi. Dr. Dimwa afafanua utaratibu utakavyokuwa. Hayo ni mapokezi makubwa kumpokea Dr. Mwinyi huko Zanzibar, na Dr. Dimwa atoa ufafanuzi yatakavyokuwa. Na Tanzania mahali salama dhidi ya Marburg. Huyo ni Dr. Samia atoa taarifa ya ugonjwa wa Marburg. Lakini kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe lina habari kubwa, linaanza na habari inayosema Tanzania ni eneo salama, huyo ni Rais Samia. Lakini sifa tano za mpaisha Balozi Nchimbi, wajumbe wafichua siri kishindo cha kura 1942. Polisi ya mnasa anayedaiwa kusambaza picha za utupu, hiyo ni katika shule ya Baobab. Lakini watu wawili mbaroni tuhuma za mauaji ya ndugu yao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiangazia kwenye gazeti la Taifa Tanzania lenye lina habari kubwa inayosema Tanzania ipo salama. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan asema Tanzania ipo salama dhidi ya ugonjwa wa Marburg. Lakini kampeni ya Mama Samia ya baini ukatili wa kijinsia. Kampeni ya Mama Samia ya baini ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Lakini DC Nzega awalipia gharama za umeme wananchi wake. DC Nzega alipia gharama za kuunganisha umeme kwa wananchi wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Taifa Tanzania linatufungia kusoma kurasa za mbele. Sasa tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti la Taifa Tanzania lenye habari inayosema Haji Manara ni maumivu makali Yanga kupoteza robo fainali. Ni maumivu makali Yanga kupoteza robo fainali.
Kariakoo Derby itapigwa Machi 8 kwa Mkapa. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Hiyo ni Kariakoo Derby sasa kupigwa Machi 8 kwa Mkapa. Lakini draw ya robo finali kafu sasa kufanyika Machi 30. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Dr. Samia akoleza moto kwa wekundu wa Msimbazi, hapatoshi JKT Queens dhidi ya Alliance. Lakini huko kimataifa Man City yamtaka Luis, lakini huko Milani yatua kwa Felix. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Na kwenye Zanzibar Leo, mechi ya Yanga Simba kuchezwa Machi 8. Yanga kujipanga upya ligi kuu, lakini Simba yaitamani fainali shirikisho. Hemedi serikali kuendeleza kujenga viwanja vya michezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Habari Leo, Fadlu achekelea kuongoza Yanga Simba kuumana Machi 8. Ramovic yawaza ubingwa bara. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika njia ya nusu. Ni Simba hawatafuta njia ya nusu, lakini Yanga yafukua mafaili ya Nabi. Yanga yafukua mafaili ya Nabi. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Wamachinga, Yanga kujiandaa na kombe la CRDB FA, lakini mmojawapo kucheza na Simba robo fainali. Hizo ni timu mbalimbali, sema mmojawapo kucheza na Simba fainali. Hao ni Al Masry, lakini ni ASEC Mimosas, hao mmojawapo kucheza na Simba robo fainali. Uongozi Yanga wawatuliza wachezaji, lakini Singida Big Stars wanautaka ubingwa ligi kuu. Samatta atuma salamu kwa Rais Samia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye michezo naandika Isa Lipagila, wana michezo tunampongeza Rais Samia. Simba wanaitamani ASEC Mimosas, lakini Yanga hawataki masihara ni CRDB FA. Na Novatus Dismas atuma salamu kwa Rais Samia na Nchimbi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna habari kubwa inayosema ligi kuu Tanzania bara kurejea Februari mosi, Kariakoo Derby kupigwa Machi 8, kocha Simba akimwagia sifa kikosi chake. Ni habari kwenye gazeti la Majira, huku Raia Mzalendo kwenye michezo linaandika washindani wa Simba shirikisho wajulikana, Yanga jiandaa na kombe la CRDB FA. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kuna michezo linatuhabarisha Yanga Simba mwisho wa tambo Machi 8. Ndio hawa wapinzani wa Simba. Ndio hawa wapinzani wa Simba. Ina habari pia kwenye gazeti la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Tanzania Leo kwenye michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.